Kafu leta Ahmed Ally,
Mtazamaji wa Lokomatv kutoka Buguruni Sheli, Gongo la Mboto, Pugu Mnadani, Chanika Msumbiji, ndipo tulipo ambako shughuli kubwa ya hamasa kwa klabu ya Simba siku ya leo inakuwa hapa, na naamini hapa ndipo wanasimba walipokuwa wanasubiri kufika wazungumze.
mlete viongozi wangu wa tawi la Chanika, viongozi wa tawi la Chanika, ninawaongeza muda tulionao ni mdogo sana wa hamasa. Kwa hiyo kuna mazungumzo madogo madogo dakika 2, 3, 4 tunamaliza.
Tangu tunaanza tuko tunaye mashabiki wengi sana wa Simba na wanachama wake, lakini hapa tunaye mmoja wapo ni mwanadada mwite Agnes Simba ama AGGY Simba.
Simba hatunaga maneno mengi, kwenye majezi wamenyokanyuka wale wanaendaga kwa spidi ya maji ya siasa, wanaimba nyimbo nyingi.
Instagram unampata kule, lakini pia ni mwanachama hodari sana.
Kwa hiyo naomba kidogo semaji lako popote ulipo, nimejua kupiga lengo kuu hatari.
Kila Simba inapohema na yeye yupo. Agnes Simba, tunatoka Dar es Salaam mjini mpaka pembeni huku tumefika, maeneo yote umekuwepo.
Unasema semaji la kafu anakuambia hatujamaliza mguu
Nataka uniambie kwa namna unavyoona hamasa mpaka hapa inapofika Msumbiji Chanika, Jumamosi ni kitu gani wana Simba wanakitegemea kutoka klabu ya Simba?
semaji la kafu linakuja. Upo Mama Boko ndani ya nyumba, simama wakuone hapa wananchi wa Chanika.
Kwanza tumshukuru Mungu kwamba leo tumeweza kuanza hamasa yetu ya kuelekea mechi ya Jumamosi.
Mama Boko ndani, hatari hiyo, hatari.
Kikubwa ambacho mimi nataka kuambia wana Simba wanachopaswa kutegemea ni Simba kwenda robo finali.
Simba raha, Simba raha.
Hicho tu, hatuna option nyingine zaidi ya kushinda mechi yetu ya Jumamosi.
Karibu semaji la kafu linapita kama hiyo. Naomba njia kidogo hapo, naomba njia.
Na na imani kwamba kikosi chetu kitakuwa kimefanya kazi kubwa ya kutupa pointi 3 siku ya Jumamosi.
Mwili mdogo lakini mwili Tanzania akili yao.
Sisi kama mashabiki, sisi na pamoja na msemaji wetu, kazi yetu ndio hii tunaifanya.
Hilo ndio semaji la kafu Ahmed Ali anakuja azungumze na wana Chanika.
Kazi yetu imefana sana. Umeona kile tunakopita wana Simba wako kibao, wanaisubiria siku ya Jumamosi, watu wanakata tiketi, watu wananunua jezi zao kupitia Vunja Bei, jezi za Simba original kabisa.
Simba, Simba. Sasa naomba niwakaribishe viongozi wa Chanika. Hili ndio mtakaomuinua Ahmed Ally hapa apate kuzungumza.
Na wanaitangaza Simba yao na wanataka mechi ya Jumamosi.
Mtapata utambulisho wenu kidogo, alafu tutalipa semaji la kafu lizungumze.
Sisi tunataka kuambia tu wana Simba wenzetu kwamba Jumamosi tunachotakiwa ni kuujaza uwanja Mkapa, twende pamoja tukaingia robo finali.
Karibuni viongozi wa Chanika.
Hicho ndio kikubwa ambacho naweza kuambia mashabiki wa Simba, na wategemee hicho. Na kwa sababu na imani na kikosi cha Simba na na imani kwamba wanahitaji robo finali, wataenda kucheza mpira mkubwa na sisi tutapata ushindi mnono, na sisi furaha yetu kuzunguka kwetu kujuani.
Tuko live, tuko live, mnaoangalia Azam 2 sasa hivi tuko live. Kwa hiyo uwepo uwanjani hapa unajiona Azam 5.
Yaani hiki unachokiona tunafanya, tunapigwa vumbi, tunapigwa jua, tunafanya vyovyote vile vinavyotokea.
Tuko live, tuko live Azam.
Tunataka tu pointi, tunataka furaha tu ya ushindi. Yaani sisi tukipata ushindi basi, yaani hapa tumemaliza kila kitu. Kwa hiyo ili kutupoza sisi na ili waweze kutupa furaha sisi mashabiki ni wao kushinda mchezo wa Jumamosi.
Na DJ niongezeni sauti.
Na wana Simba waje kwa Mkapa kama kawaida yetu, tunajaza uwanja wa Mkapa. Mechi iliyopita kidogo watu waligafilika, hatujajitokeza kwa wingi, lakini na imani mechi hii watu watakuja na watajitokeza kwa sababu tuna timu nzuri na tuna timu ambayo inajua nini inataka na nini inatafuta.
Wana Simba mna rekodi ambao mshatuwekea kwenye hii nchi kwamba nyinyi ndio mnajua namna ya kujaza lumbesa pale mtu. Nakumbuka Rais Berkane mechi kama sijakosea ilikuwa ni ya usiku eh? Ni Berkane wale au wale wanaija wale.
Sauti ndogo.
Kuna mechi ilichezwa usiku eh?
Mechi ya usiku nafikiri ilikuwa Berkane.
Anasema yeye hana maneno mengi, hana mbambamba.
No, kuna mechi moja tucheza usiku tukafunga
Ndio.
Basi naomba
4.
Na uwanja ulifurika pale, si ndio?
nimwachie Ahmed Ally
Ya, na usiku
Lakini Nkana walikuja hapa, uwanja ulijaa hapa.
azungumze na Chanika, au nataka kuzungumza kiwepo nakisikika kipo.
Msimu huu Simba haijajaza uwanja. Shida nafikiri iko wapi? Mpaka mjazani na hamasa ipo kila siku.
Kikubwa ni kwamba tulipoanza mashindano haya timu yetu iliteleza mara mbili.
Waandishi, tuweke maiki zetu pale wakati semaji linataka kuzungumza.
Game ya ugenini na Horoya tulipoteza, tukaja kucheza na Mwarabu kwa Mkapa tukapoteza. Unajua mashabiki wengi wa Tanzania wanaangalia matokeo.
Na hatari tena nimekusikia,
Matokeo ndio yanayowavuta kwenda uwanjani, sio mashabiki wa timu, sio mashabiki wa wanaoipenda timu yao na kuisupport timu yao katika hali yoyote.
naomba mrudi kumwachia. Waandishi, kama tayari Azam wako live, naomba tuendelee jamani, samahani. Waandishi wa habari hapo mbele, tayari Azam wako live, naomba tuendelee.
Lakini kidogo kidogo tunaendelea kuambizana na tutaendelea kubadilika kwamba timu unatakiwa uisupport wakati wowote yule inapopitia katika wakati wa chini, tuko wakati wa kati, tuko wakati wa juu, wakati wowote shabiki anatakiwa asimame na timu yake.
Haya, karibu karibu Ahmed, naomba tutulie basi, naomba utulivu.
Kwa hiyo hicho ndio kilichofanya watu kidogo wakateleza, lakini naamini kwamba tumecheza mechi mbili, tumecheza away tukashinda, tukajacheza kwa Mkapa tena tukashinda, tumecheza mechi ya ligi tukashinda.
Karibu Ahmed, uwanja wa kafu, sema na wanachanika, waandishi nao wanachanika. Ahmed karibu,
Nafikiri hii ni moja kati ya amsha amsha, ni moja kati ya hamasa kubwa, na wakitegemea watu wanaitaka robo finali na wanajua kwamba hii ndio mechi ambayo inatupeleka robo finali, kwa sababu tunaenda kucheza na mechi ya mwisho tucheza na Mwarabu nyumbani kwao.
endelea Ahmed Ali, endelea Ahmed, endelea Ahmed, Ahmed endelea.
Mwarabu alitupiga goli 3 tukiwa kwetu, lakini kwao hatutegemei sana matokeo, lakini chochote kinaweza kutokea kwenye mpira.
Nataka
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunataka mechi ya Jumamosi ndio mechi yetu ya kwenda robo finali, yaani ndio finali yetu sisi Jumamosi. Kwa hiyo hiyo itawafanya watu watavutika na kuja kwa Mkapa. Lakini kikubwa pia tuanze kukumbushana mashabiki wenzetu kwamba timu inapofanya vibaya iwe ni timu yetu, timu inapofanya vizuri iwe ni timu yetu. Shabiki usio shabiki wa matokeo, uwe shabiki wa timu, uisupport timu yako katika hali yoyote ile unayopitia. Uko unapitia katika changamoto, unapitia uko vizuri, unatakiwa uisupport timu yako wakati wowote.
Simba, Simba,
Na Jumamosi tunategemea makubwa, nafikiri tutajaza uwanja.
wana Simba,
Kuna swala moja, mmecheza na Vipers Dar es Salaam na mmeshinda 1-0.
Wachambuzi, wadau na sisi waandishi tulikosoa Simba haikuwa kwenye hali yake ya kawaida.
Ni balaa na hatari. Watu wa Chanika hamjaloa
Mlishinda lakini mmecheza hamkuridhisha.
na wala hamjapoa.
Lakini kikosi cha wiki cha Kafu, Chama, Kapombe wapo kwenye kikosi.
Ndugu zangu, watu wa Chanika Msumbiji, kupitia tawi la Simba Msumbiji,
Chama anawania pia mchezaji bora, Chama anawania goli bora pia. Hii ina maana gani? Sisi hatukuwa sahihi ama Kafu wanaangalia nini kwa Simba?
msimame,
Unajua kuna kitu kimoja tunatakiwa tuambizane tu wa Tanzania. Hata waandishi wetu. Unajua mashabiki wengi wanafuatilia hawa waandishi.
msimame.
Na kuna kasumba moja siku hizi waandishi kuizungumzia vibaya Simba ndio imekuwa ni kawaida kwao au kwenu tuseme. Imekuwa ni kawaida kuizungumzia Simba vibaya. Mnasahau kwamba kwenye mechi kama hizi unachoangalia ni matokeo unapata, haijalishi umecheza vipi. Simba iliyocheza vibaya ndo Simba ambayo inaongoza kwa takwimu. Simba iliyocheza vibaya katika mechi day 4, ile mechi ya 4 ya mzunguko wa 4, kwa vilabu vyote vinavyocheza Champions League, Simba ni ya tatu kwa kucheza pasi nyingi. Nyie wenzetu waandishi mnatuambia Simba haichezi vizuri. Tukiangalia leo Simba imetoa wachezaji wawili kwenye wiki ya 4 hii ya mzunguko wa 4 imetoa wachezaji wawili. Simba hii imetoa mchezaji bora. Imetoa mchezaji bora wa mechi day 4.
Nimesimama tayari, nimesimama.
Watu bado mnasema Simba ni mbaya. Simba hii goli lake lile ambalo amelifunga Chama hilo hilo moja ndio linakuja kugombanisha katika magoli goli bora.
Umefurahi mama? Mimi nipo kwa ajili yenu, kwa hiyo
Unajua kuna kitu kingine haifikirishi.
ukisema nisimame, nilale, nikae,
Mnaweza kama mna mambo yenu mengine ya kutusema sisi vibaya, lakini kwenye mpira tunachoangalia ni matokeo na tunachoangalia nini anataka mwalimu, anaangalia yeye anataka nini.
nasema pale kwenye gari.
Anataka ashinde.
Wakati mwingine.
Timu imecheza na Simba ndo timu ambayo imepeleka mipira mingi golini, lakini magoli hayajaingia.
Haya, ndugu zangu wana Simba,
Ni timu ambayo inashambulia sana, lakini haijapata nafasi, haina bahati ya kupata magoli.
ndugu zangu wa Chanika, kupitia tawi la Simba Chanika Msumbiji, tumekuja kuwatembelea,
Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu waandishi, sawa, mnaweza kama mnatukosoa, lakini basi muwe watu wa mpira zaidi Muwe watu wa mpira zaidi na muangalie mpira unataka nini.
lakini kubwa kabisa tumekuja kuwapa taarifa, japo mnayo, lakini taarifa nzuri ni ile ambayo inaletwa kuhusika.
Unajua huu mpira wetu tumejifunza kutoka kwa wazungu, wametuletea mpira, lakini hatufuati yale ambayo tena wazungu wanayafanya. Kwa hiyo mimi nataka tu niwaambie kwanza mashabiki wa Simba wawe makini kuchaji haya yanayozungumzwa na waandishi wa habari.
Taarifa inayohusu mchezo wetu wa Jumamosi tarehe 18 saa 1 kamili usiku dhidi ya Horoya.
Angalia kinachosemwa, angalia timu yako inafanya nini. Kwa hiyo Kafu wanakosea sana kuleta takwimu nzuri kwa Simba.
Wanachanika, wana Simba wa Chanika na maeneo yake yote, niwaambie tu ya kwamba tunawahitaji mno katika mchezo wa Jumamosi.
Nyie waandishi ndio mko sahihi kuliko Kafu wenye mpira wao Afrika. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba waandishi wengi wanatupotosha, waandishi wengi wanaisema vibaya Simba. Tukosoeni, tunapenda mtukosoe, lakini hebu nendeni kwenye zile njia za mpira, mpira unataka nini?
Ushindi katika mchezo huu wa Jumamosi utachagizwa na nguvu ya pamoja kutoka kwa watu wa Chanika.
Msitukosoe kwa sababu kuna force inawafanya nyewe mtukosoe. Tukosoeni kwa sababu tunakosea au tumekosea, lakini nyie mnatukosoa alafu Kafu wanakuja na takwimu zao.
Sisi Simba tunafahamu nguvu ya wanachanika, na ndiyo maana tukasema wacha tuje Chanika kuzungumza na wanachanika,
Nyie mnatukosoa, Simba inazidi kupanda kwenye ranks za Kafu. Tuko nafasi ya 9. Endeleeni kutukosoa, lakini sisi tutaonesha kwa vitendo.
Ina maana ile game na Vipers hamkushika roho ile?
kuwaambia ya kwamba tunahitaji nguvu yao, tunahitaji sapoti
Hamkushika roho ile?
Kwa mtu ambaye anaelewa mpira, ukipata goli moja lazima utatamani goli jingine, kwa sababu unaona kama ile moja likirudi basi ndio hivyo.
yao, tunahitaji msaada wao wa kuisaidia Simba iweze kufuzu kwenda robo fainali.
Hiyo inatokea. Lakini wewe kwenye mpira target zako ni nini?
Chanika ni mbali, lazima tukubali hilo.
Target ni zipi? Upate ushindi pointi 3.
Kutoka Chanika mpaka Benjamin Mkapa ni mbali, lakini kwa mtu mwenye mapenzi makubwa ya timu yake, Benjamin Mkapa kutokea Chanika wala hakuna umbali huo.
Ndio umepatikana ushindi huo na tumepata pointi 3. Kwa hiyo Simba sio kucheza hivi. Leo kocha hawezi kwenda kumwambia mchezaji funga hivi, mbona hujafunga goli? Lakini mchezaji alipata nafasi ya wazi akakosa.
Ni mabasi yako mawili tu yanakufikisha Benjamin Mkapa.
Ni sehemu ya mpira na inatokea, sio Simba tu, vilabu vyote duniani vitu kama hivyo vinatokea.
Unachukua chombo hapa Msumbiji mpaka Tazara, Tazara na kamata chombo kingine mpaka Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba watu tuheshimu mpira na tujue mpira una njia zake. Alafu mpira tumetoa kwa wazungu, wazungu wanaelewa, lakini sisi ambao tumefuata kwao hatutaki kufuata.
Unaingia pale unamuona mnyama anakwenda robo fainali. Baada ya mechi
Nataka nikupe mfano mmoja.
Nipe mfano mmoja.
unarejea zako Chanika kuja kuendelea na maisha yako, miguu juu, mnyama yupo robo fainali.
Man U ilicheza na Liverpool. Man U ilicheza na Liverpool.
Usitaki kutukumbusha msiba.
Man U ikapigwa goli 7 na Liverpool.
Agie.
Mimi ni shabiki wa Manchester United.
Mechi yetu ya Jumamosi
Pole.
Wakati naangalia mechi inayofuata Man U anacheza, nikasema labda hebu tuone wenzetu wazungu labda na wao watasusa, kwa sababu timu yao ilikuwa goli 7.
ni mechi muhimu muhimu sana, kwa sababu ushindi wake unatupeleka robo fainali. Yaani tukishinda hakuna hesabu nyingine, tukishinda tu kama ni moja kama ni mbili, ushindi wake unatupeleka robo fainali.
Ile goli 7 tungefungwa sisi, maana hakuna hata shabiki mmoja angekanyaga uwanjani. Wamefungwa goli 7, lakini mechi iliyofuata Manchester United nyumbani Old Trafford, uwanja umejaa.
Ushindi wake ni muhimu kweli kweli, na ndio maana tumekuja Chanika na maeneo mengine kuzungumza na wanasimba, kuambia kwamba tunahitaji pakubwa msaada wao ili Simba iweze kufanikisha ushindi katika mchezo huo.
Uwanja umejaa. Kwa hiyo kwa sababu wazungu wanajua kwenye mpira kuna matokeo ya aina tatu, na lazima ujifunze na lazima ukubali. Umekubali umefungwa, ukubali kwamba mwenzako anakuzidi, na siku hiyo wewe huwezi jua umetoka vipi.
Kwa hiyo hata waandishi wetu mkubali Simba inaweza kafungwa.
Lakini lazima tukubali kweli ya kwamba sio mechi nyepesi hata kidogo.
Simba sio, sijui niseme, sio timu ambayo iko imekaa kwenye kisiwa chake peke yake.
Horoya na wenyewe ni wakubwa wenzetu, na ndio maana wanashiriki Champions League, ndio maana wanashiriki ligi ya mabingwa Afrika, ligi ambayo mashindano ambayo wengine walishindwa, lakini Horoya na Simba yupo kwenye haya mashindano.
Simba ni timu ambayo iko duniani na mpira unachezwa na una njia zake. Kwa hiyo Simba kuna siku itafungwa, kuna siku itadraw, kuna siku itafanya vibaya. Kwa hiyo ndio mpira wa miguu. Kwa hiyo waandishi pia mtuelewe na mashabiki pia waelewe. Tuendelee kupenda mpira, tupende timu zetu. Kwa sababu mimi leo ukiniambia timu imefungwa au Simba imefungwa nisiende uwanjani, naweza nikaugua.
Sio mechi ya kuichukulia poa. Tukiingia kichwa kichwa, Horoya atakuadhibu nyumbani kwetu.
Kwa sababu mimi furaha yangu ni kuiona Simba inacheza uwanjani, inacheza pale, inapiga pasi, inafanya nini.
Tukifanya mzaha, Horoya atatuvua paulo ugenini.
Hata kama inafungwa, mimi furaha yangu ni kuiona Simba inacheza.
Ni lazima twende kwa umakini wa hali ya juu, ni lazima tuunganishe nguvu wana Simba, ni lazima tupambane kweli kweli kuhakikisha kwamba tunamng'oa Horoya, tunakwenda hatua ya robo fainali.
Kwa hiyo lazima niende kuisupport timu yangu. Ndio maana tumefungwa na Waarabu goli 3, tumefungwa na Horoya kule kwao. Mechi iliyofuata Uganda na Vipers, kuna watu tulisafiri tukaenda Uganda kuisupport timu yetu. Kwa nini tulienda Uganda?
Kila mwana Simba hapa ajiulize, itakuwa ni fedheha kiasi gani, itakuwa ni aibu kiasi gani, na itakuwa ni noma kiasi gani Simba kutolewa nyumbani.
Kwa sababu tunajua mpira una matokeo ya aina tatu na lazima kama shabiki uisupport timu yako. Kwa hiyo haijalishi timu inafungwa, haijalishi timu inafanya nini. Kwa hiyo mimi nakwambia safari hii kwa Mkapa tutajaa na tutakuja wengi na tutaenda robo finali, na robo finali tutaenda kwa kishindo, na tukienda kwa kishindo tutawafuatilia tena wale waandishi wetu tuwaone wanasema nini kuhusu Simba.
Lakini fedheha hiyo, aibu hiyo, noma hiyo haitotupata kama wana Simba. Tutaamua kwa pamoja, tutaunganisha nguvu kwa pamoja na kwenda Benjamin
Nikutakie iwe heri kama unavyoomba.
Kingine cha mwisho
Mkapa kwenda
Cha mwisho,
niwapongeze viongozi wa Simba, wanafanya kazi nzuri.
kuisaidia Simba kwenda robo fainali. Kwa hiyo ndugu zangu Wachanika, nisiwachoshe, mmesimama juani, mimi nipo kivulini nakula hewa, lakini niwaambie tu ya kwamba tarehe 18 hakuna mwana Simba anapaswa kubaki nyumbani siku hiyo.
Wamemrudisha Hassan Dilunga kwenye kikosi. Ni mchezaji ambaye amepitia changamoto kwenye kikosi chetu. Mchezaji aliumia kwenye kikosi, mkataba wake ukaisha. Ni mchezaji ambaye alikuwa mchezaji wetu na alifanya vitu vikubwa. Leo kumrudisha kwenye kikosi, sisi tunawapongeza na tunaona viongozi wetu wako makini, wanafanya kazi kubwa.
Ni bora Benjamin Mkapa pakosekane pa kukaa, lakini kila mwana Simba atimize wajibu wake
Tusubiri msimu mpya tumuone Hassan Dilunga mpya.
kwani msimu huu hawezi kucheza?
wa kwenda uwanjani siku hiyo.
Hawezi kucheza tena kwa sababu mkataba ulikuwa umeisha wakati ana injury. Kwa hiyo hawezi kucheza tena kwa msimu huu kwa sababu msimu unaenda kuisha.
Tukijaa Benjamin Mkapa watu 60,000,
Atacheza kwa msimu mwingine, ila ni mchezaji wetu.
niseme tu kwa
Hassan Dilunga.
Asante sana.
kauli moja, Horoya hana pa kutokea.
Asante sana. Bwana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.